Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usipoteze msingi wa maisha yako. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usipoteze msingi wa maisha yako. Unapopoteza msingi wa maisha yako, huwezi kuishi maisha ya furaha. Huwezi kuishi maisha ya ushindi. Maisha yako yanakuwa ni maisha ya mahangaiko, maisha ya kilio. Kile kitabu cha Zaburi ule mlango wa 11 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ya maisha yako inapoharibika, kuna vitu vikubwa unakuwa umepoteza. Adui wa maisha yako atatumia hiyo nafasi kubomoa. Kama una ndoa, ataibomoa ndoa yako. Kama una biashara, anaweza akaibomoa biashara yako, au akabomoa afya yako, au akabomoa ujana wako na kadhalika na kadhalika. Msingi ni kitu muhimu sana katika ustawi wa maisha ya mtu yoyote. Adui atakufanya usifanye ya kupasayo, ili katika maisha yako usipate raha. Hofu, woga vitakufanya usifanye maamuzi sahihi katika maisha yako. Fursa utaziona katika maisha yako, lakini hautazipata. Msingi mzuri wa maisha yako ndio unaokupa ujasiri, ndio unaokupa kujiamini, ndio unaokupa kufanya vizuri katika maisha. Familia yenye msingi mzuri, watoto huwa wanafanya mambo makubwa. Watoto wanakuwa na uwezo wa kuona mbali. Unapopoteza msingi wa maisha yako, uwezo wako wa kuona mbali unapungua. Kwa hiyo unapopungua ule uwezo, unakuwa unaona vitu vya karibu. Huwezi kufanya mambo makubwa kwa sababu unaona karibu. Na kwa sababu hiyo utachelewa sana kufika kwenye ndoto za maisha yako. Itakuwa ni ngumu sana kujipanga juu ya hatari zilizo mbele ya maisha yako. Hautaziona, maana wewe uwezo wako ni wa kuona karibu kwa sababu ya misingi ya maisha yako. Kwa hiyo huwezi kuwa na mipango mikubwa kwa sababu unaona karibu. Huwezi kumuona adui yako kutokea mbali. Kwa hiyo huwezi kujiandaa kwa ajili ya vita yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni rahisi kuangushwa. Kwa hiyo msingi wa maisha yako ni kitu muhimu sana. Mawazo yako yatakuwa nawaza vitu vidogo vidogo, kwa kuwa ndivyo unavyoona. Kwa hiyo ni vizuri sana kila wakati kujifanyia tathmini, usije ukasahau. Ukipoteza msingi wa maisha yako, umeharibu maisha yako. Kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: naijua dhiki yako, najua umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Msisitizo wa Mungu ni juu ya msingi wa maisha yako.
Pamoja na dhiki ulionayo, pamoja na matukano ulionayo, wewe ni tajiri. Kwa hiyo msingi wa maisha yako ni kwamba wewe ni tajiri. Kwa lugha nyingine, Mungu anasema wewe unaishi maisha ya dhiki, unaishi maisha ya matukano, kwa kuwa umepoteza msingi wa maisha yako. Unapotambua kwamba umepoteza msingi wa maisha yako, unatakiwa kurudi katika msingi wa maisha yako. Ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza na taifa lake. Msingi wa maisha yako usipokuwa mzuri, gharama ya maumivu ni kubwa sana. Kwa hiyo ukitaka uwe na msingi imara, lazima ukubali kubeba gharama ya matengenezo kwenye maisha yako. Ukiona vurugu yoyote katika maisha yako, iwe ni katika afya yako, iwe madeni sugu yamekuzunguka kwenye maisha yako, ukiona vurugu kwenye ndoa, ukiona vurugu mahali unapofanyia kazi au unafanyia biashara, ukiona vurugu mahali popote kwenye maisha yako, ujue tatizo ni msingi. Ukishapoteza msingi wa maisha yako, misukosuko, maumivu, mateso yanafanya makazi kwenye maisha yako. Msingi ni kitu muhimu sana. Kile kitabu cha Ufunuo 2:5 Biblia inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kutubu maana yake ni kugeuka, kurudi katika msingi wa maisha yako, ule utaratibu ambao Mungu alikuandalia tangu mwanzo, rudi pale. Ukiacha msingi wa maisha yako, maanake unayafanya maisha yako yawe hatarini. Ndicho Mungu anachosisitiza. Kile kitabu cha Mithali, kile kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Kwa hiyo kanisa ambalo Mungu analijenga, malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo tunapokaa katika msingi, hakuna chochote kitakachokushinda. Dhoruba zitakuwepo, lakini hautaanguka. Vitisho vitakuwepo, lakini hautatishika. Watapigana na wewe, lakini utawashinda, kwa sababu ya msingi. Kwa hiyo msingi ukipata shida, watapigana na wewe, watakupiga, watakutukana, watakuumiza. Chochote atakachofanya adui yako kitaleta athari kwenye maisha yako, kitaleta athari kwenye uzao wako. Kwa hiyo ukiona jambo lolote halieleweki kwenye maisha yako, rudi kwenye msingi, rudi kwenye mwamba, utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu akusaidie.
Ili maisha yako yajengwe kwenye msingi ulio imara. Utashinda na zaidi ya kushinda, maana Mungu anakuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.